Lela, Yanga imecheza mechi mbili za ligi kuu, lakini washambuliaji wake wale halisi tunazungumzia nani, Andy Boyeli pamoja na Prince Dube
Eh, mm. Boyeli, Prince Dube.
hawajafanikiwa kufunga, tofauti na upande wa Simba tunaona mwalimu Soa tayari wamefunga.
Mm.
Nini ambacho labda kinaweza kuwa shida kwa washambuliaji hawa wa Yanga?
Mm. Inawezekana mwanzo tu wa ligi, ila baadaye wataanza kufunga, lakini bado naamini inawezekana tukawalaumu tu akina Boyeli, tukawalaumu tu akina Dube. Unajua mshambuliaji naye ili aweze kufunga inatokana na service ambayo anaipata, ule mchango kutoka kwa wachezaji wenzake, umeelewa? Sasa ikiwa service haipati nzuri, anaweza asifunge kwa kabisa, kwa sababu wapo washambuliaji ambao wanahitaji kwenye mechi nafasi tatu mpaka mbili ili aweze kukupa goli moja, na wapo washambuliaji ambao wanaweza kujitengenezea wenyewe nafasi kama wenyewe. Sasa ukiwa na washambuliaji ambao wanategemea service, maana yake mwalimu inabidi utengeneze mfumo mzuri ambao utaweza kuwasaidia wao kuweza kuscore hayo magoli. Ila kama ukiwa una mfumo mgumu ambao unakuwa mara nyingi hauwezi kuwatengenezea nafasi ya kufunga magoli, hawezi kufunga magoli. Na ndio maana mimi kila siku na nitaendelea kusema Young Africa, Romain Folz anawachelewesha, atoshi kuwa kocha wa Young Africa sababu ya mfumo ambao anaotumia. Mimi naamini hata hao wanaamini tumpe muda Romain Folz. Mimi kama atabadilisha aina ya uchezaji, mfumo wake ule wa kucheza mid block au low block sawa, lakini akiendelea kucheza na mfumo ule Young Africa wasahau kucheza vizuri, au mastreka wanaweza wakafunga, lakini watafunga goli chache sana, kwa sababu mpira wao mara nyingi wanacheza mpira wa kujiamiami, wa kujilindalinda, mpira ambao unatumiwa sana na timu za kawaida, timu ndogo tuseme. Sasa mastreka yaani unakuwa unacheza mpaka dakika tatu mbili ndo mpira unakuja mbele mara moja, striker anapata mpira na nafasi hiyo, huwezi kweli, unaweza tukawalaumu tu hapa kina Dube kina Boyeli, lakini kiini cha hawa wote kuto kufunga labda ni mfumo ambao anatumia Romain Folz, ni mfumo ambao hauwapi sana nafasi watu wa mbele kuenjoy mpira, kuenjoy kufunga. Kwa hiyo nafikiri Romain Folz afanye vitu viwili, either abadilishe mfumo wake anaocheza au aamue basi kwamba kama anataka kucheza hivyo hivyo atafute aina nyingine ya kuweza kufanya hawa washambuliaji wake waweze kufunga. Lakini kama ataendelea kucheza mfumo wake huu wa kucheza mid block au low block, washambuliaji wake wataendelea kuzurura tu pale mbele na wataonekana wabovu wote, so Dube, so huyo Mzize, so huyo Boyeli. Mimi ninachosema kila siku, Romain Folz anatumia mfumo mgumu mno mno mno.